J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, ni wakati mwingine tena, karibu kwenye exclusive interview na mchambuzi kutoka EFM, na tutazungumzia vitu vingi sana. Tunafahamu dirisha la usajili tayari limefungwa na tutaangazia pia kuelekea michezo ambayo inafuata ya kimataifa. Brother, habari za asubuhi bwana.
Salama, kwema kabisa.
Kwema eh?
Naam.
Sasa moja kwa moja dirisha la usajili limefungwa, na katika usajili ambao umekick tumeona upande wa Chama kutoka Simba kwenda Young Africans, lakini pia Young Africans kumbakiza Stephane Aziz Ki. Kitu ambacho nahitaji kufahamu kwamba kuna ugumu gani kwanza kwa Gamondi kwenye upangaji wa kikosi, lakini pia kitu ambacho kinaonekana kwa nini Chama na Stephane Aziz Ki huwa hawaanzi kwenye kikosi kimoja.
Yes, kutokana na mahitaji ya mwalimu kwenye jinsi ya kuwatumia, jinsi ya kucheza, amebahatika kupata wachezaji wenye uwezo mkubwa, top top talents. Sasa katika sheria namba 3 ya mchezo wa mpira wa miguu inasema number of players. Number of players ni wale wachezaji watakaohusika na mchezo mmoja. Labda wataanza 7 mpaka 11, wakikosekana wasipungue 7 ili game iendelee kuwa hai. Sasa unapokuwa na top top talent, kanuni kwanza ya kuwatumia wachezaji 11 inaanza kukulimit. Wewe mwalimu utaingia kwenye kitu cha pili tunaita first choice, kwamba chaguo lako la kwanza ni nani miongoni mwa hao wote ambao ume appreciate kwamba wana talent ya juu. Sasa ameingia Chama, figa kubwa, amekuta ile nasema combination kubwa ya wachezaji waliokuwepo msimu uliopita like Pacome, Azizi na Nzengeli, alafu pia na Mudathiri. Kwa hiyo inakuwa mchezaji mgeni kuja na kuweza kuclick moja kwa moja kuchukua namba kuweza kupata nafasi imeanza kuwa ngumu kidogo kwa Chama. Kwa hiyo mwalimu anatengeneza mpango mzuri kumpa nafasi kila moja kutokana na mahitaji ya mechi.
Sawa sawa. Tuangalie pia kwenye usajili wa Baleke na Dube. Kuna utofauti kwa uchezaji.
Yes, kwanza wote wawili ni watu ambao tunasema clinical finishers, wamaliziaji wazuri wa mipira. Yes, ukiangalia zile XG, possibility ya goli wanapofanya build up au wanapofanya shambulizi, unapokuwa na wale watu wawili wanakugarantii vizuri kwamba kama atakosa mara ya kwanza hawezi kurudia mara ya pili, au hawezi kukosa mipira au opportunity tatu mfululizo. Wote wamejaliwa ni watu ambao wanaweza sana kufunga. Kwa hiyo Yanga wamefanya ongezeko kubwa la wachezaji muhimu sana kwenye method of scoring, na kwa sababu idara yao ya midfield ambayo nimeitaja awali inahusisha mafundi wengi, kwa maana uwezo wa kuwapasia hao washambuliaji wawili kwa nafasi pekee kwa nafasi tofauti, ikiwapo wataanza mmoja au watacheza wote, inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo nayaona mafanikio ya Yanga kwa kupitia ongezeko la wachezaji wawili hawa ambao wana uwezo wa kufunga.
Sasa tuende kwenye mchezo moja kwa moja wa CAF Champions League, Young Africans dhidi ya Vital'O kutokea pale Burundi. Kiufundi tutegemee utakuwa ni mchezo wa aina gani, ikiwa mashabiki wa soka wengi wanaipa credit kubwa Young Africans, hasa mashabiki wa Yanga wakiona kama Vital'O yeye anaingia kama underdog?
Ya, swali zuri sana. Na ni kweli Vital'O kwa Young Africans anaingia kama underdog kwa sababu ni uzani, tunasema uzani miwili tofauti. Yanga wako juu, Vital'O wako chini. Wako chini kwa vigezo labda viwili au vitatu tunavyoweza kuvisema, lakini nature ya football ya Burundi ipo chini kufanisha na Tanzania. Hiyo ni kitu cha kwanza, lakini hata talent zinazopatikana Burundi ni tofauti na talent ambazo zinapatikana Tanzania, kabla ya kwenda kuangalia ongezeko la foreigners kwenye hizi nchi zote mbili. Ndio maana unapokwenda kwenye FIFA ranking kupitia national team, sisi tunakuwa tumeadvance kidogo dhidi ya Burundi. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni factor mojawapo ya kumbiti yule, na automatically ndio maana anakuja kama underdog. Lakini la pili ni performance ya Young Africans katika msimu uliopita akishiriki michuano ya kimataifa, ukimrejea na Vital'O ambao nafikiri kwa mara ya mwisho ulifanikiwa 2016 kuingia angalau kwenye nafasi za kuweza kusema wamesogea kwenye upande wa CAF. Siku za nyuma waliwahi kuwa na team strong ambao ndio rekodi na heshima wanaipata kwa kupitia mafanikio ya siku za nyuma. Kama ambavyo tunasema kuna timu kongwe yenye mafanikio lakini ya siku za nyuma, sio current. Mimi nimeanza kuifahamu Vital'O ikiwa na wachezaji wengi wa Kiburundi wanaokuja kucheza nchini Tanzania.
Like akina Constantine Kimanda, akina Ngandu Ramadhani walikuwa wachezaji wazuri mahiri nyakati hizo. Lakini kwenye kizazi chetu sisi wakati tunacheza ndio rafiki zetu kama mtu kama akina Ramadhani Waso, yes, nyuma kwa kina Constantine Kimanda ndio intake ya kina Damian Kimti. Unaona kwamba watu wanatoka Vital'O, wanatoka timu kubwa kwa kiwango gani, lakini wanakuja huku wanacheza katika hivi vilabu viwili Simba na Yanga na wanatikisa. Lakini hapa nyuma tumeona wamekuja kina Kavumbagu, kina Mavugo na wengineo wengi, lakini quality yao ni ya wastani. Hii inatosha kuidentify football ya nchi kupitia hawa wachache waliocheza. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye current form, hasa tunapokuja michuano ya CAF, Yanga yuko juu sana dhidi ya Vital'O. Ndio maana turufu na karata nyingi inaangukia Young Africans kwenye kushinda mchezo huu.
Vital'O nini ambacho atakiwa kufanya kuidhibiti Young Africans kama wao wanaingia ni underdog?
Yes, kwenye hilo anatakiwa kuwa makini sana kwenye principles za uchezaji. Mechi hii Yanga atataka kuimaliza hapa. Sasa washindane kwenye kutokuimaliza hapa. Suppose Young Africans kashinda mchezo wa kwanza labda 3 4, ina maana mechi ya pili ambayo pia itachezwa hapa, bado Young Africans atakuwa amefuzu kwa kupitia mchezo wa kwanza. Hii inamnyima advantage hata yeye kwamba angekuwa na mchezo wa pili nyumbani afu umeshapigwa juu ya goli 4. Ni vigumu Young Africans ya sasa kwenye michuano ya kimataifa kwenda kuifunga juu ya goli 4, hasa kwa timu kama Vital'O. Inawezekana huko mbele, lakini sio kwa level ya Vital'O. Kwa hiyo mechi hii Vital'O anatakiwa awe na discipline ya hali ya juu ili mechi isiishe kabla mchezo wa pili.
Tuje upande wa Simba Sports Club, tunamuona Mukwala anaongezewa mshambuliaji mwingine. Nini ambacho kwake labda unaona kimekosekana kwa Mukwala ambaye ndo kwanza ameingia katika dirisha kubwa la usajili kuijenga Simba Sports Club?
Ninafikiri mwalimu Fadlu si rafiki na playstyle ya Mukwala. Hajavutiwa na playstyle. Kwa sababu ukitaka kuniambia kwamba umeona dosari za Mukwala katika muda mchache huu, hapana. Yule ni mwalimu mkubwa na mheshimu, kusingekuwa na haja ya haraka hivyo. Lakini alichoangalia ni playstyle ya mchezaji huyu, aka estimate kwamba bwana katika uchezaji wake huyu mpaka mwisho wa msimu labda mechi 30 za ligi kuu naweza kupata nini, nikatafute mtu mwingine the best zaidi kuliko kuweza kumuignore mchezaji au kumshusha thamani kwa kupitia mechi za mazoezi, za mechi chache za hatua ya mwanzo, mechi zisizozidi 5 ziwe za naniu, za mechi zisizozidi 10 ziwe zile za pre-season na hizi mbili tulizozipata za kimashindano kwenye upande wa Community Shield. Amecheza mechi ya kwanza na Yanga, ameenda kucheza na Coastal Union. Huwezi kumshusha thamani mshambuliaji ambao ana historia na rekodi nzuri hata huko alipotoka. Ilihitaji time zaidi. Lakini ukiona mwalimu amemleta mchezaji mwingine, yawezekana amejiridhisha kwamba playstyle yake sio material ninayohitaji mimi. Huenda mwalimu anatoa material makubwa kwake, upokevu umekuwa slow, ndio maana anataka kuleta mtu wa kumchallenge. Huenda hata akiwa na dhamira pia ya Atebe ampushi Mukwala kwamba Mukwala asibweteke, ajitume zaidi, labda nimletee mpinzani mwingine. Anaweza pia akawa ameliangalia hivyo.
Tukimwangalia yeye Ateba ni mchezaji wa aina gani? Tukiona pia wachambuzi wanamwandika si mfungaji sana, yani ni assist. Kwako wewe ni mchezaji wa aina gani coach?
Ya, bahati nzuri nje na kabla na baada nimemfuatilia akicheza nyumbani kwao, akitoka akienda USM Alger. Yeye ni mfungaji na kwenye assist anaweza akawa bora kwa sababu ukiona mshambuliaji anaweza kufunga na kupasia wenzie, huyu anakuwa bora. Thierry Henry aliwahi kuwa bora kwenye hayo maeneo yote mawili, anafunga, ana assist, na hii ilitokana na shutuma yake ya mwaka wa kwanza ambaye alikuwa ametoka Italy kwenda kujoin Arsenal. Msimu ule akuassist, wakasema yeye ni mchoyo. Kwa hiyo watu wakamrekebisha, akaja kukumbuka kwenye kufunga na kuassist pale anapoona possibility ya kufunga iko ndogo. Sasa kwa Ateba, cha kwanza ninachokusema, alitoka nyumbani kwao Cameroon akaenda Algeria. Kule ndipo alipoporomosha grafu yake na uwezo wake wa kufunga kutoka mipira 14 labda ya season mpaka unafunga mpira moja katika ligi na alafu na vikombe vingine mpira mmoja, na maana alifunga goli 2 kwenye michezo 16. Hapa ndo wengi wanamshusha thamani, lakini hizi tunasema attitude za kiuchezaji anazo kama mshambuliaji. Sasa basi, kwa nini Algeria alikwenda kutokufanikiwa na nyumbani alifanikiwa, na sasa hivi katoka nyumbani kaja tena Tanzania? Angalizo liko wapi? Angalizo lipo kwenye kuadapti mazingira kwa haraka. Umenielewa? Mwake moja kitu kilichomwangusha Algeria ni kuchelewa kuadapti mazingira, kwendana na kasi, mahitaji ya na hapa tunasema kacha pia. Kacha inaanzia maeneo mengi, vyakula, lugha, Movement zile zimemaliza mazoezi, unatakiwa utoke na wenzako, wenzako wanaenda wapi? Hizi ndo tunasema culture. Kwa hiyo ndipo alipoporomosha soka lake kwenye method of scoring. Lakini kama mtu katika ligi za nyumbani hizi ngumu anaweza kuscore goli 10 kwenda juu, lazima ni mshambuliaji mwenye uwezo. Yeah.
Kocha Tigana, tumalizie kwenye hili. Tunafahamu Simba na Yanga ndio timu ambazo zinapewa nafasi kubwa, aidha mmoja kumaliza wa kwanza au wa pili. Kwa sajili ambazo wamezifanya na mwenendo wa timu, tuangalie kwa upande wa Simba ambao msimu uliokwisha wamekosa ubingwa na wamekosa nafasi ya pili. Sasa ni sahihi kwenda kugombania ubingwa ambao mtetezi wake ni Yanga? Tuwape moyo mashabiki wa Simba kwenye hilo.
Yes, lazima wapewe moyo, lakini kiukweli wana kazi ngumu. Na kazi ngumu kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni ujenzi wa timu Simba mpya, hizi combination na factor nyingine ambazo nilizisema hazitaenda kwa haraka kwenye timu. Zimesajili, wamefanya recruitment ya wachezaji wengi wa nje na wachezaji kadhaa wa ndani. Wana wachezaji 18 wapya katika season hii. Ni namba kubwa kubwa sana ya timu kufanya vizuri, ambayo inaleta hofu kwenye kufanya vizuri, kwa sababu pana muda wa muunganiko wa kitimu, kufahamiana kacha za kiuchezaji na mambo mengi mengi mengi. Hali inakwenda tofauti kwa mpinzani wao ambao Young Africans, akiwa na asilimia 75 tena mpaka 80 au 90 ya wachezaji wake waliocheza msimu uliopita. Kwa hiyo kikosi bora amekiretain. Hawa wanaokuja kina Chama, kina Dube na Baleke wanakwenda kuadi kutoka kile ile kikosi mama cha Young Africans. Kwa hiyo hii ndio kazi ya pili nayoiona kwao. Lakini kitu cha pili nilichotaka kuzungumza hapa ni ile displaying ya mechi mbili zilizopita kwenye michuano ya Community Shield. Wale washindani wako unaogombea nao ubingwa, umecheza nao, umewabiti wote ndani ya dakika 90. Simba kaenda kafungwa bao moja, Azam kafungwa bao 4, ambaye ndio mshindani wake Young Africans. Ndio maana nasema possibility kubwa ya kuretain ubingwa inakuwa kwa Young Africans.
Cha mwisho kocha, nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wa soka? Tunafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara ni leo inaanza leo.
Yes, tarehe 16 leo.
Nini ambacho unaweza kuambia?
Pamba na nani? Yes, Pamba na Tanzania Prisons. Yes, tukae mkao wa kula, ni burudani nyingine hiyo, muda umefika. Tuangalie wachezaji, tuangalie kwa jicho lipo la jicho la kishabiki, jicho la kiufundi, lakini make sure kwamba ukiwa unaenda kubishana uwe na details. Details, kwa nini namtetea mchezaji wangu, kwa nini namponda mchezaji, uwe na vielelezo kwamba ambavyo vinaweza kushawishi. Lakini seme tukae mkao wa kula, natarajia kuona ligi bora katika msimu huu kwa sababu timu nyingi sana zimesajili quality players wengi katika vilabu vyote, ukiacha hivi vya juu vitatu, Simba, Azam na Yanga, lakini chini huko pia unakuta timu zimesajili wachezaji wengi wa maana.
Nikushukuru sana kocha.
Okay, asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.